Ruto is increasing slums kwa urban centers. Precisely anafanya biashara na maisha ya Wakenya. Na hapo ndo mimi nauliza kama ile wastage inaenda State House 50 million per day. Kiberenge amesema kwamba ile contribution yenye William Ruto amefanya ya harambee peke yake amecontribute karibu nusu bilioni per day, alikuwa anamwaga 9 million. It tells you hiyo pesa ile yenye inapelekwa State House inaenda wapi? Inaenda kwa hizo harambee. Jana alikuwa State House na wangwana wale wanatoka kwa marginalized areas, na akawaambia hakuna venye mnaweza kuja State House na mkose pesa ya Christmas. That is another 50 million spent jana, yesterday. Jana. But me I'm asking for the many Kenyans wenye hawatawahi opportunity ya kwenda State House, watapata pesa wapi? Na kuna muungwana anasema kwamba two term. The 9 million Kenyans wenye wanaishi kwa slums watapata chance ya kuingia State House lini? Ndio pia wapate hiyo 50 million. Lee Kuan Yew alichukua pesa yote badala ya kwenda kwa wastage akatengeleza industrial park. But William Ruto anachukua hiyo pesa anaitanga watu State House anawafanyia kipindi. Kiberenge amenisetia the right standard kidogo tu kwamba William Bwana Rais anatudanganya kwamba anataka kutupeleka Singapore. Bwana Rais, let me not lie to you. If there is a president who's more worse than Uhuru Muigai Kenyatta is William Ruto, only because of one thing. Ana practice kitu inaitwa budgeted corruption. Budgeted corruption. Leo asubuhi Control of Budget ametoa kitu ya kushangaza sana. Kitu ya kushangaza sana, Control of Budget. Anaitwa Margaret Nyakang'o na Mungu abariki huyo mwanamke. Napenda Wakisii sababu wanasimama, hata Matiang'i alisimama na ukweli. Bana nakwambia Margaret Nyakang'o amesema kwamba, and this is very saddening, kwamba every day for the last 3 months ever since John Mbadi atoe finance bill, actually budget ya 2025 2026 yenye ilitoka June, amesema for the last 3 months hii State House hapa kwa William Ruto per day William Ruto amekuwa akitumia 50 million shillings. 50 million shillings kwa starehe. And I can confirm kwamba ukisikia ni control of budget, it is a constitution control of budget. And by the way, imetoka leo, ilikuwa leo. Control of budget amesema kwamba per day, and you know ignorant people are the ones wana heckling kama huyu. Per day Control of Budget amesema William Ruto anatumia 50 million shillings. Kwa hivyo in 3 months William Ruto ametumia 4.5 billion shillings.
Ai, William Ruto.
4.5 billion shillings. And sasa hii ndio the most saddening thing. Ile budget yenye William Ruto alipatiwa State House ya the whole year. Unajua whole year inabeba 12 months. Nusu ya hiyo budget William Ruto ameitumia kwa miezi 3. Na bado kuna miezi ngapi? 9. Which means the whole budget itaisha kwa baada ya miezi 6. So I'm asking, kama William Ruto anaweza tumia 8.9 billion shillings within 6 months kwa starehe, because ile total budget yenye William Ruto alipatiwa na John Mbadi, wakati John Mbadi alisoma national budget hapa June 25th, hapa wakati wa June, hiyo national budget ikakuwa Finance Act ya 2025-2026, alipatia State House 8.9 billion shillings, na William Ruto ameshatumia 4.5 billion shillings kwa miezi mingapi? Na hiyo pesa ilikuwa itumike kwa 12 months na William Ruto ameitumia kwa 3 months. So which inakuambia nini? Kwamba in the next one year kabla hiyo June the next budget iletwe, akishamaliza 8.9 kuna pesa yenye itabidi iongezewe pale. So which means if William Ruto in the rate of 3 months anatumia 4.5 billion shillings, in 6 months atakuwa ametumia ngapi? 9 billion shillings. In 12 months atakuwa ametumia ngapi? Eka times 2, 18 billion shillings. Kama kwa kila miezi 3 anatumia 4.5 billion shillings. Sawa sawa. Kwa hivyo kwa miezi 6 unaweka times 2 hiyo pesa itakuwa 9B. Sawa sawa. Another 6 months itakuwa another 9B. Itakuwa 18 billion shillings. Na saa hiyo unaambiwa kwamba capitation ya watoto hakuna.
Pesa ya exam hakuna, pesa sijui ya nini hakuna. Saa hii anatuambia, jana niliona by the way, and this is the most interesting thing, mpaka I had to research about Singapore. Singapore, because saa hii William Ruto atupeleki Singapore, anatufanya hii yenye tunaita Singapore. To be sincere, why am I saying so? It's because I had to research affordable housing ya Singapore. Hii ilibidi niende ni research, nikae chini niangalie Lee Kuan Yew wakati alianza affordable housing in Singapore alifanya nini ya maana, and I realized one thing, one interesting thing, kwamba Lee Kuan Yew akifanya affordable housing, the difference between ya Kenya na ya Singapore ni hii. Lee Kuan Yew alitumia affordable housing kutengeleza economy. Hapa Kenya, William Ruto anatumia economy kutengeleza affordable housing, which is totally very wrong. Kwa mtu mwenye hajaelewa, ndaieleza kwa makini. Unaona Lee Kuan Yew, kila mahali palikuwa na affordable housing, alikuwa anaweka industrial park, kumaanisha hakuna haja pahali industrial area iko. Hiyo area place industrial area iko around hapo ameweka affordable housing. Why? Because as long as kuna stability kwa human resource, kwamba unaweza toka uingie kwa nyumba yenye iko bei rahisi na utembee tu uingie kwa factory, na hiyo factory inakupatia a permanent job, permanent job yenye una contribute pay ndani, stability ya hiyo economy itaanza kugrow. Lakini mi nauliza, William Ruto ana tax Mkenya. Akishamaliza kutax Mkenya, anaambia huyo Mkenya kwamba ile kazi yenye amempatia peke yake ni informal, si permanent. Ile kazi ya mjenga kujenga affordable housing, na hiyo nyumba yenye ametengeleza pale affordable housing, Mkenya wa kawaida, Mkenya wa kawaida. And for me to say this, this is the reality, na nataka uangalie in your own facts. Do you know how many people are living in slums in Kenya? How many people are living in slums in Kenya? The total data saa hii ni around 9 million. Kenya mzima, Kenya mzima wenye wanaishi kwa slums ni 9 million. Nairobi pekee imechukua the huge chunk of it. Hii chunk of it inamaanisha ni nini? Wenye wanakaa kwa slums, informal sector, ni 2.5 million. The total population of Nairobi inaestimatiwa kuwa around 5 million. So nearly half of it wanaishi in informal settlement. Alafu William Ruto ile number of houses ametengeleza Kenya mzima affordable housing kwa saa hii ni 140,000. Kwa hivyo ukiweka kwa budgeted affordable housing 140,000 na ile projected people wenye wanaishi kwa slums ni 9 million. It is less than 1%. So which means William Ruto anachapa kipindi na affordable housing. Anachapa kipindi na affordable housing. Kumaanisha 2.5 wenye wanaishi Nairobi in slums, wale wenye wanaweza afford kulipa hata nyumba ya affordable housing, which the minimum ni 3900 per month, kununua hiyo nyumba ni 640,000. Hao watu wenye wanafanya kazi ya mjengo kwa affordable housing, salary yake ya mwezi mzima ya kubeba hiyo mjengo hata haipitishi zaidi ya 10,000 kwa mwezi. 10,000 haipitishi. 10,000 unataka kumwambia atachukua nusu ya 10,000 alipe nyumba ya affordable housing, itabidi atafute slum, which means William Ruto kazi ya affordable housing ni ya kuincrease slums kwa urban centers. William Ruto is increasing slums kwa urban centers. Precisely anafanya biashara na maisha ya Wakenya. Na hapo ndo mi nauliza kama ile wastage inaenda State House 50 million per day. Kiberenge amesema kwamba ile contribution yenye William Ruto amefanya ya harambee peke yake amecontribute karibu nusu bilioni per day, alikuwa anamwaga 9 million. It tells you hiyo pesa ile yenye inapelekwa State House inaenda wapi? Inaenda kwa hizo harambee. Jana alikuwa State House na wangwana wale wanatoka kwa marginalized areas, na akawaambia hakuna venye mnaweza kuja State House na mkose pesa ya Christmas. That is another 50 million spent jana, yesterday. Jana. But me I'm asking for the many Kenyans wenye hawatawahi opportunity ya kwenda State House, watapata pesa wapi? Na kuna muungwana anasema kwamba two term. The 9 million Kenyans wenye wanaishi kwa slums watapata chance ya kuingia State House lini? Ndio pia wapate hiyo 50 million. Lee Kuan Yew alichukua pesa yote badala ya kuenda kwa wastage akatengeleza industrial park.
But William Ruto anachukua hiyo pesa, anaitanga watu State House, anawafanyia kipindi. When I tell you kwamba the worst president, Uhuru overborrowed, but William Ruto has budgeted corruption, total wastage. So please, mwenye anasema two term, sema two term na maarifa, sababu maisha yako baada ya William Ruto kurudi 2027, hata hiyo kipato unapata sahi ya kazi haitakuwa. Sababu if you notice one thing, if there is a president who has overtaxed Kenyans kwa payslips, ni huyu hapa saa hii. Mwenye ame overtax payslip ni huyu. So akirudi baada ya 2027, hiyo pesa itaenda aje? Mtakuwa mnangoja mpate chance ya kwenda State House ndio upate salary. Mtakuwa mnangoja handout State House, sababu William Ruto ameleta policy ya handouts. So let me warn you, kwa ule mwenye anasema two term, sema two term ukiangalia future yako na generation yenye anakuja baada ya wewe. For us wenye tunasema one term, we are saying one term because we know the person who has mismanaged our economy is one man called who? William Ruto. And therefore 2027 you are voting for a manager. Either it will be Kalonzo or Matiang'i. I am comfortable with both. As long as William Ruto goes away. One term mwisho.